Kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tumeungana mahali hapa kwa ajili ya Mungu, bali si kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumeungana kwa ajili ya huyu Mungu, tunampelekea shida zetu, hoja zetu na kwa matamanio yetu. Kila mwanadamu matamanio yake ni kwamba yuwataka kuishi vizuri na amani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya furaha, sio shida, sio kilio, sio maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Na tena katika furaha apate kile anachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu sana kwa sababu kwa kile alichokisema, munitafute kwa maana ninajua mnahitaji kula, kuvaa na kuishi. Na tena akasema hayo yote wanadamu wanayatafuta ulimwenguni kote, lakini chanzo cha hayo yote munitafute mimi niliye navyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana utaenda kwa kifua, utapata vya kifua na vitakuumiza, havitakuja kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kifua ni ile ya kwamba umeona umeombewa ama umeomba, ile unayotarajia haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema ama unapata rafiki anakwambia kuna mzee mwingine mganga mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama unaingizwa katika udevil worshiper, ama unakuwa kwa mshirikina, lakini zile mali ukizila ni kama deni lile, utakuja kulilipa na malipo yake yatakuwa ya uchungu. Vitu vyote vya shetani haviliki bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tunamtafuta Mungu, ambao wewe umeacha shughuli zako, kama mhubiri vile wa kwanza alivyohubiri kwamba yeye alikuwa akitoka hapa, amen, anachanganya Mungu na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akabaki kuwa mtu wa Mungu, na ndio maana anatuhubiria. Amen. Kwa hivyo ni furaha kwetu iwapo kama tunakutana namna hii na tunasemezana, mpendo wa Mungu, na kujuza kitu. Macho ulionayo usiseme ni macho yangu, hayo ni macho ya Mungu. Kuna watu walionayo wanasema ni macho yao, amen, lakini magonjwa yakiwashika, vile watakavyofunga, watakavyoambiwa na daktari wafunge hiyo macho nani yako, lakini sasa hiyo unasikiza nani? Daktari. Unaambiwa mahali unapofika wewe kufunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Au pesa. Sasa hii una nguvu, una pesa. Na hiyo mwingine anakula na mpira sasa hivi. Mwingine anakojoa na mpira sasa hivi. Mwingine anakunya na mpira sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gharama yote aliyoigharamia ni yule Mungu tuliyemwabudu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawamwabudu Mungu, wako sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasifurahi, maanake siku atakaposhikwa wataona uchungu sasa, ndio waanze kutafuta. Lakini wewe tayari utakuwa umepiga hatua ya kwamba unachokitaka sasa sio uzima tena, bali ni baraka zije kwako. Wengine wenu kama tuseme hatujisifu, wengine kama hapa wameleta watoto walikuwa kwa nyumba yao wanauza makemesi, madawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi, amen, ambao unawekwa bila magonjwa, hata ukishikwa na kagonjwa maybe ni mafua, maybe umekunywa maji ya baridi kukohoa kohoa, hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee kumshukuru Mungu na kumuomba kila wakati ili maisha yetu yazidi kuwa mazuri zaidi.
Kingine ni kwamba unapokuwa na afya sasa, kuna yale mahitaji unahitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si uko mzima? Asante. Barikiwe sana. Amen. Si uko mzima? Sasa kuna mahitaji sasa unayaomba kwa Mungu. Unamwambia Mungu nibariki, niwe na kazi, niwe na nyumba, niwe na ndoa, niwe na watoto. Unaona sasa umetoka pale ulikuwa ukililia, hii shida ya magonjwa itaniandama mpaka lini? Hii shida ya uchawi itaniandama mpaka lini? Hii shida ya mapepo itaniandama mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa leo nafunza, kuna watu nilikuwa nimekaa na wao leo asubuhi, sababu sisi usiku watu tunakesha hapa, tunalala hapa Jumamosi tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wawili tumeungana nao asubuhi, nilikuwa naongea na wao, nikamwambia watu wengi hawajui, lakini kuna tofauti ya maombi. Deliverance si kubarikiwa, hiyo ni maombi tofauti na ya baraka. Amen. Sijui kama tunaelewana. Na kukombolewa si kubarikiwa, kuna tofauti na maombi ya deliverance. Ni mtu anayefanyiwa deliverance aliyejazwa mapepo, uchawi, vifungo, laana, maroho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ndio huwa akifanyiwa deliverance, ni ule mwili wake unafanya nini? Unafunguliwa. Sasa ndio pale akishafunguliwa umuombee baraka. Yale mapepo yakaenda, bado hata zile baraka ukimwombea akibarikiwa, zile baraka bado zitaondolewa na nini? Na mapepo. Hata azikula vizuri. Atapata pesa, magonjwa ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Apate pesa, madeni yameingia. Bwana Yesu asifiwe. Apate pesa, mikosi imeingia. Hiyo pesa inapeperuka hivi. Oh, tufanye nini? Lazima tuokoke, tumpokee Yesu kwanza. Tumkabidhi mioyo yetu, apate nafasi katika mioyo yetu. Ndio anapotubariki sasa, tuna ile njia ya kutumia baraka zake kwa njia. Amen. Lakini haya yote kuna kitu kimoja tu tunataka tufundishane. Amen. Ambayo inatoka katika kitabu cha Warumi. Warumi 1. Sitaki kusema sana leo. Amen. Kuanzia 15. Lakini ujumbe wangu uko 17. Ama ukianzia 3:13 pia ni nzuri. Warumi 1 kuanzia 13. Hili ambalo Baba umetubariki nalo, ikiwa Baba ni kwa ajili ya kusemezana na watoto wako, kwa ajili ya ibada na mafunzo yaliyo ya rohoni, wakapate kuelewa neno hili ambalo ni neno la Mungu. Bwana wangu, ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywani mwa Bwana. Sasa ni neno lako Baba linatoka katika kinywa chako, linaenda kwa watoto wako. Wanapolisikia neno hili wakapate kulielewa, wajue chanzo na kiini katika uongozi wa utukufu wa Bwana. Asante Mwokozi wetu, kuwa mwaminifu toka tunapoanza hadi pale tutakapomaliza, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Somewe.
Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu.
Ni ngapi hiyo?
Pole. Nisamehe. Ni Warumi 10 10:13, sio? Nimeona hii moja hapa, nikaona ni moja. Kumbe kuna zero nimeiweka mbele yangu.
Amen. Amen.
Inaanza kwa kuwa.
Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila atakaye. Amen. Amen. Si tunaelewa hapo? Kila kufanya nini? Ha? Kulitia atafanya nini? Maana ya kulitia ni nini? Maana hiyo kulitia sasa. Huko kwingine najua unaelewa. Ataokoka unajua. Amen. Kwa kuwa kila atakaye hapo kwa kulitia jina la Bwana. Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayeliamini. Amen. Kila atakaye jina la Bwana atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Acha nikuhubirie na hii, naona unisikii vizuri. Amen.
Amen.
Kila atakayeliamini jina la Bwana ataokoka. Wacha nikuhubirie Kiswahili ya Likoni. Atakayelitii, atakayelitia, atakayelitii, yani hiyo yote inazungumzia hiyo sentence moja. Atakayeliamini jina la Bwana atafanya nini?
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Unasikia? Kuna watu hawamwamini Yesu hapa na bado wanamuita. Haya. Amen. Utamuitaje yeye usiyemwamini? Kwa hivyo ukimwita Yesu, ukiombewa kwa jina la Yesu, umefanya nini? Umeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasemezana vizuri.
Ndio.
Haleluya. Hawezi kuita mtu ambaye humwamini. Si ni kweli?
Ndio.
Lazima uite mtu naye
Mwamini.
kama haujamwamini. Kwa hivyo wewe usidanganyike mwanangu. Kuja kwako unampenda Yesu.
Amen.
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 Na kama haujamwamini basi Yesu amekuamini, amekuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haujajua umeokoka, basi nakwambia Yesu anakuita uokoke, maana umekuja kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hata zamani pengine ulisema sitawahi kuenda kanisani, ati niende nikakae hapo nipoteze muda wangu. Na ndio maana leo unapatikana wapi? Na mimi najua kuna watu waliongea hiyo. Hata ulikuwa ukisikia makanisa yanapiga piga huko nje unasema ati wanaomba. Wewe kitu unachoamini ulikuwa unaamini nini? Mganga. Ulikuwa unaamini kweli mpaka ukienda kwa mganga unaheshimu. Lakini ukiona kanisa unalitukana. Ukiambiwa mtu ameokoka unamuona ni mjinga. Unaona ni mwenye dhambi, hana kazi ya kufanya. Akiambiwa na mtu mwenzako anaenda kanisani, tusemezane ukweli bana. Si ilikuwa hivyo? Ulikuwa. Amen. Hata ukifanya kazi wenzako, ile kazi unayofanya hata kama ni ya kuosha vyombo, unakuwa unafanya kazi ya kanisa. Sababu anajua kanisa halina nini? Malipo unalipwa na nani? Na hao hawataki za nani? Na ndio maana wanakuambia kazi hii haina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ni swali tena zuri sana. Basi wamwitaje yeye Usiyemwamini? Huwezi kumuita Yesu kama hujamwamini. Lazima umeweka imani. Haleluya. Lazima uweke. Ehe, endelea.
Wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena pasipo. Kwa hivyo hauwezi kumsikia Yesu kama hautasikiliza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unapojua sauti ya Haleluya sana. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Ni swali. Kwa hivyo ndio maana wewe unampenda Yesu. Ukafika kanisani, ndio unajua katika kanisa kuna kuomba, kuna kuhubiriwa, kuna kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vyote unavijua na ndio maana unaviamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata inapofika wakati wa kuhubiri unanyamaza tuli ili uhubiriwe kile kilichokuleta kanisani.
Amen.
Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Endelea.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Swali tena. Wahubirije kama hujaitwa? So kuna mahubiri ya kwamba mtu ameitwa na mwingine haja. Kuna yule aliyeamini pesa na kuna yule ameamini nini? Unahubirije kama haujaitwa? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Haya. Amen. Hii ni tamu bana. Hauwezi kuhubiri kama hujaitwa, na hata kama utahubiri, utahubiri na malengo yako mengine, si yale ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahubiri, si hata hawahubiri. Na hata mimi siwezi sema ya kwamba ati nahubiri vizuri kuliko wengine. No, mimi ninajua tu kile Mungu amenipatia ndicho ninatoa utafsiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna wale ambao wanahubiri wakiwa na malengo yao fiche. Amen. Hawezi. Ukihubiri namna ile kama hujaitwa, ukumbuke unamkosoa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Hebu rudia tena, kuna mwingine anasema hakusikia.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Unaona? Yesu atakusifia kama utanyanyua mguu wako kwa kupeleka habari. Utatumwa kupeleka injili kwa sababu ya habari. Mbona sisikii sauti? Hawapendi habari njema hawa. Hawapendi, si ndio? Salome, hawapendi habari njema hawa. Unapenda? Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sikia neno la Mungu huwa anasikia utamu na anashangilia. Lakini mtu ambaye hapendi habari njema huwa hajielewi yuko wapi. Amen. Sisi tuko kanisani. Haleluya. Tuko kanisani hapa. Masikio yetu yawe kwa Mungu, roho zetu ziwe kwa Mungu, nafsi zetu ziwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo swali ni tamu sana. Hebu endelea tena.
Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Amen.
Haleluya. Usinidanganye mwanangu. Nikikuuliza ukisema una imani lakini haujasikia neno la Mungu, imani yako potofu. Hata wakina Petro walikuwa wanaamini bahari wakienda kuvua watatoa samaki, kwa maana walikuwa hawajafikiwa na Mungu. Lakini walipoenda kuvua, walipokosa, amen, wao wanafua nyavu zao.
Amen.
Kila siku nawaambia hiyo, amen.
Amen.
Walipokuwa wanafua nyavu zao, amen, Yesu akatokezea.
Amen.
Na alipotokezea Yesu hakutokezea kama bubu, amen.
Amen.
Alitokezea na akaongea na wao.
Amen.
Na alipoongea na wao aliwaambiaje? Amen. Imani iwe kwako. Akamjibu iwe kwako vipi? Akamwambia basi chukua nyavu zenu muende mpaka kule kilindini mkashushe nyavu zenu. Akamwambia Bwana, tumekesha siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakujapata. Lakini akamtazama Petro, akamtazama nani? Alipomtazama Yesu akamwambia kwa sababu wacha tufanye nini?
Umesema.
Aliposikiliza alienda akapata ama alikosa?
Alipata.
Hata wewe ukisikiliza sauti ya Mungu badala ya kukosa utafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachohitaji kwako ni kusikia kile unachohubiriwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Imani chanzo chake ni utiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo kusikia, mtu mwenye mtiifu, mtoto mtiifu ni mtu aina gani? Eh? Oh. Yaani saa hiyo walikuwa watu wanaongea vizuri, saa hiyo wamekuwa mabubu saa hiyo. Mnanishangaza. Jerusalem oye. JERUSALEM fire. Hiyo ninajua. Hiyo ilikuwa itanijibu hata iwe nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mtiifu ni mtu aina gani? Unaona kabila tano. Ukiwa mpole na kama unaambiwa hausikii, wewe ni mtiifu. Ukiwa mnyenyekevu na kama hausikii, wewe ni mtiifu. Sasa mtoto mtiifu ni mtu aina gani? Mwenye ndio mzazi kama mtoto asikii huwa anamwambia mimi ninakwambia na, lakini akimwambia na akisikia ndio akawa mtoto.
Kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Maana anaambiwa kila na, maana anasikia kila analoambiwa na mzazi. Na sisi sote ni watoto wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wewe. Hapa Pastor John una kazi. Muweke blackboard hapa. Amen. Ndio usome A B Q. Yesu asifiwe sana. Lakini nawapenda hata kama ni wagumu wa kusikia. Nawasukuma neno la Mungu na nguvu mpaka msikie. Aya. Haleluya. Imani chanzo chake ni cha kusikia. Kwa hivyo kama hutaki kusikia, mwanangu, hata ukiombewa vile vile, kama kusikia Mungu, hata ni kazi ya bure. Yaani ni tudanganyane. Tunaenda makanisani kufurahisha mapasta tu. Waone mmejazana kanisani. Waone leo kulikuwa kuna watu wengi kweli, lakini wote walikuwa wasikii. Haleluya. Amen. Jana tulikuwa tunafundishana. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka ile ya mbuzi na mnajua ni kitabu gani? Si unaona? Na jana walisikia. Amen. Amen. Si jana tulisikia? Amen. Mimi nasikia navuta baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkumbuke ni kitabu gani? Ha? Sikiza huko. Nasikia tu sijui ni miogo inatokota. Bwana Yesu, wangapi jana tulikuwa hapa? Angalia wengine hawataki kunyosha mikono. We Jesus, saidia hao watoto. Unawapenda kweli lakini we unakaa.
Yesu. Asifiwe. 20 na ngapi? 20 na Ai. Mungu saidia. Au usiposaidia hao watu. Sijui. Ilikuwa ni 25. Amen. Haleluya.
Amen.
Umesikia imani chanzo chake ni kufanya nini? Kondoo ni mtu mwenye hiyo sauti. Unajua kuna watu tayari wamejijua mimi ni mbuzi. Haleluya. Wacha tu nitumie hii niwaangalie vizuri. Wangapi wanampenda Yesu? Unajua mkono uliko wewe? Uko mkono wa kushoto ama mkono wa kuume? Wa kuume. Na wewe umeninyoshea mkono wa kushoto. Wangapi wanampenda Yesu? Atajui mkono wa kuume ni huu. Unajua nimeangalia. Amen. Yesu ni wangu wa uzima. Kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Kama vile mchungaji abaguavyo
Kondoo na mbuzi.
sisi tuliitwa nani? Sisi tuliitwa nani tuliookoka? Hebu changamka wewe. Tuliitwa nani? Tuliitwa nani? Tuliitwa nani? Hebu wangapi washawahi kuona? Unajua kuna watu wamezaliwa Mombasa, si ni kweli? Pengine kuna watu ambao wanajua maana ya kulisha kule nyumbani. Amen. Nisaidieni. Wangapi wanajua mambo ya kulishalisha kwao kwa mazizi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika lile zizi, kati ya kondoo na mbuzi na ng'ombe. Amen. Vingi pale kwa zizi. Pigia Yesu makofi. Alafu Yesu alisemaje? Alafu kondoo ni wengi ama ni kidogo? Na ile njia pana imechaguliwa kina nani? Ambao ni we? Na ile nyembamba ambao ni? Na hapa kanisani wengi ni kondoo ama ni mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Wajua matendo ya mbuzi unaelewa. Huwa si msikivu. Hata kumwambia oe, rudi, ukirusha jiwe, yeye ndo anaenda huko. Hata usiponipigia makofi malaika ananipigia. Haya. Haleluya. Amen. Maana afanye nini? Achezi na wala Mwathani wa Yesu. Kuna nyimbo hapo ya inaitwa nani? Nenda kwa ari. Mbio mbio kwa ari hapo. Ruthi, sijui ni Ruthi. Nadhani ni sijui kama ni hiyo.